Wakati dunia inaendelea kupambana ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yaani SDGs, Shirika la Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP ni moja ya shirika ambalo liko mstari wa mbele kuhakikisha wanasimamia kidete lengo la 5 la usawa wa jinsia kati ya malengo 17 yanayofanyiwa kazi na Umoja wa Mataifa UN, ambapo Tanzania ni moja ya washirika wake. Katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unaimarika, Shirika la Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP kupitia kampeni yake ya Mwanamke Ongoza wameendelea kutoa mafunzo ya kuongezea ujasiri wanawake, ambapo leo Novemba 18, 2024 shirika hilo limewakutanisha wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara pamoja na wadau kutoka asasi za kiraia zilizopo mkoani Mtwara ili kufanya tathmini juu ya ushiriki wa wanawake katika masuala ya uchaguzi, mathalan uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Maria Kayombo, mimi ni mwezeshaji wa warsha hii au mkutano rejea ambao tumefanya leo na wanawake hapa Mtwara, ambao wengi wametoka kwenye asasi za kiraia, vikundi vya kina mama, vikoba, lakini zaidi pia wametoka katika kata ya Mkunwa, halmashauri ya wilaya vijijini. Na lengo la kikao kazi hiki kwanza ilikuwa ni kuainisha ni kwa namna gani wanawake wameweza kushiriki katika kuhamasisha wanawake wenzao kushiriki kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu zoezi hili ni endelevu, lilifanyika hapo awali, wanawake walikutana na walipokutana waliweza kuainisha changamoto mbalimbali na ni kwa namna gani wanaweza kuzitatua. Hivyo kutokana na ule mpango kazi, sasa leo tumekutana kuweza kurejea upya, kwa sababu tunajua wanawake wana changamoto nyingi sana kwenye maeneo yao, hasa inapokuja swala la ushiriki wao kwenye masuala ya umma, hususan uchaguzi. Na moja ya hizo changamoto ambazo ziliainishwa ni pamoja na kujiamini, changamoto za kifamilia, mila na desturi ambazo zinatuzunguka na kadhalika. Kwa hiyo leo tumekutana baada ya kuainisha hizo changamoto na kuweka mpango kazi, basi tuweze kupitia na matarajio ambayo yalikuwa yameainishwa na wakazi wa Mtwara kupitia jitihada mbalimbali za TGNP. Na kweli kupitia kikao hiki cha muda mfupi tumeweza kuainisha changamoto nyingi ambazo bado zipo, wamekutana nazo, ambazo kwa jitihada za pamoja za wadau tunaweza tukazitatua. Lakini tunajikuta kwamba changamoto ni zile zile zinajirudia, bado zinahitajika nguvu za pamoja. Mfano bado wanaume wana mtazamo hasi juu ya wanawake kushiriki. Wanamwona mwanamke kama ni mtu wa kukaa tu nyumbani, kulea watoto, kunyonyesha, kuzaa na kuwa pambo la familia. Kwa taarifa ambayo tumepatiwa leo na wanawake hawa na vikundi ambavyo wanavyowakilisha, naweza kusema kwamba tumepiga hatua. Ni zaidi ya 50% ya wanawake wamejitokeza. Japo vipo vijiji ambavyo vimetoa labda mwakilishi wa kike mmoja tu, umeona labda wawili. Lakini ukijumlisha katika yale mjumuisho wa jumla kabisa, basi zaidi ya 50% ya wale ambao wateule, basi wanawake pia wako kwenye mchakato na wameshiriki walau kwa kuchukua fomu. Lakini kama TGNP mimi naamini na matarajio makubwa sana ya kuendelea kusukuma gurudumu au kuendelea kumnyanyua mwanamke aweze kushiriki kwenye nafasi kubwa za uongozi, ukizingatia kwamba rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, alikadhalika spika wa bunge. Tunahitaji vinara wengi wa kike ambao jitihada za TGNP ambazo wamekuwa wakizifanya kwa miaka 30 sasa takriban, basi tunaamini na wadau wengine wote tunachangia kapu moja.
Hawa ni baadhi ya wanawake walioshiriki mafunzo hayo wakiimba nyimbo za matumaini, wakiashiria kuendeleza mapambano dhidi ya masuala yanayorudisha nyuma jitihada za kuhakikisha usawa wa jinsia unaimarika, ikiwemo wanawake kupata fursa za uongozi kama ilivyo kwa wanaume.
Kwa majina naitwa Gutilinde Amoni Rwanda, Ni mnufaika wa mafunzo ya mwanamke na uongozi. Mafunzo haya kwangu mimi yamenipa kitu kikubwa kwa sababu kwanza yamenipa ujasiri na pia nimeweza kujua kama mimi kama mwanamke kijana nina haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika serikali ya mtaa na hata uchaguzi mkuu. Na pia katika mafunzo haya yamenifanya nimekuwa ujasiri na nimeweza kuchukua fomu mjumbe wa serikali ya mtaa, na mpaka sasa hivi nimepita kwenye uchaguzi wa chama, kwa hiyo nasubiria uchaguzi wa tarehe 27. Changamoto niliyokutana nayo nilikutana nayo kama mwanamke kijana. Changamoto kubwa ni vijana wenzangu, yani hawaamini kwamba kijana unaweza kuwa kiongozi. Wanaanza kukuuliza unagombea uongozi, kwa utaanza kuloga, yani utakuwa mchawi. Au unagombea uongozi na maana ushakuwa mzee. Yani vijana bado hawana elimu ya uchaguzi na uongozi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo. Kitu ambacho natamani wakileta haya mafunzo wasiseme tu kwa ajili ya wanawake, waseme wanawake na vijana. Maana vijana namaanisha wa kike na wa kiume. Na tumezoea mara nyingi huku mitaani ukitokea kitu wakisema wanawake wanaenda wanawake tu watu wazima kuanzia miaka 40 kwenda juu.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Ahmad Nayopa, natokea kijiji cha Nyengedi, kata ya Mkunwa. Kwanza nawashukuru TGNP kwa kutupa mafunzo yao, mafunzo ambayo ni endelevu. Lakini pia tulijifunza mengi huko nyuma, na pia leo ni mwendelezo ya yale ambayo tumejifunza huko nyuma. Tulijifunza mwanamke na uongozi. Kwa hiyo siku hii ya leo kwanza tulikuja kwenye mrejesho ambacho kile tumejifunza kimetusaidiaje. Kwenye kijiji changu nashukuru wanawake ni wengi sana ambao wamejitokeza kwenye kugombea nafasi za uongozi. Kama mwenyekiti wa kijiji amechukua nafasi hiyo mwanamke, pamoja na vitongoji vitatu vimechukuliwa na wanawake, na pia kuna wajumbe wa serikali ya kijiji wamechukua 13 wanawake. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwamba tumefanikisha jinsi kule tulivyoenda kuelimisha, baada ya kupata elimu tulivyoenda kuelimisha, kweli elimu yetu imezaa matunda kwa sababu wanawake wengi wamejitokeza kwenye kugombea nafasi za uongozi.
Naitwa Kasim Chikwenga, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa FCI kwa kifupi. Tunafanya kazi mkoa wa Mtwara. Yes, siku ya leo tulikuwa na session na TGNP katika kuweza kufanya mapitio ya mipango kazi iliyopita. Sisi kama wanaume tuna nafasi kubwa ya kuhamasisha wanawake na kuwatia moyo wanawake waweze kushiriki na kugombea nafasi za uongozi. Kwa hiyo kupitia nafasi hii na washawishi wanaume waweze kujitokeza sio tu kwenye mafunzo, waweze kujitokeza kwenye nafasi zile, fursa mbalimbali za mikutano, midahalo, ili kuwahamasisha wanaume wenzetu wawape nafasi wanawake, wawaruhusu. Sasa sisi isiwe vikwazo, isiwe sababu za kuwa kikwazo kwa wanawake wasiende kugombea hizo nafasi za uongozi.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.